Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa mtaalam Nalinga Mfaume. Bana yuko njema kweli kweli Nalinga Mfaume.
Naam. Bwana
Uko vizuri.
kabisa ndugu yangu.
Diego Mashuhuri pia niko naye hapa na tumaini uko vizuri eh.
Mujarab.
Mambo yako njema kweli kweli, manager Diego.
Mujarab kabisa. Ah, silalamiki.
Uzima upo, namshukuru Mungu.
Eh, na kabisa.
Hii ni nyundo eh? Au ni spana?
Spana nzito.
Kipindi kinaitwa Spana Nzito na
Eh, yes.
Mm.
sisi ndio wapiga spana.
Spana zinagongwa kwelikweli.
Bana Nalinga Mfaume kipindi kilichopita ilipiga sana spana.
Aha.
Ah.
Aha.
Kipindi kina comment zaidi ya 100 alafu comment 99 zote za Nalinga Mfaume.
Eh, bwana Mfaume anakwambia yeye na Mo, Mo na yeye.
Ah.
Popote pale anakwenda naye Mo au sio Nalinga?
Na
Ah, uzuri mimi sikusema hivyo.
Ah, okay.
Mimi niliweka hoja mezani, zikajadiliwa. Sasa nikisema Mo na mimi na Mo.
Ndio.
Diego bwana utakuwa unanilisha maneno.
Anakulisha maneno ambayo
Ambayo mimi sikuzungumza.
uzuri niliweka namba yake hewani kwamba tajiri akiona afanye chochote
Sawa sawa sawa.
Amtafute amtafute ili mambo yawe vizuri kweli kweli.
kile. Eh.
Bwana sawa, sasa karibu tukupe kile ambacho tumekuandalia, lakini taarifa nzito kweli kweli ni pale mitaa ya Msimbazi ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekutana na lungu la kafu na kufungiwa bwana, huku wamepigwa faini kubwa mno.
Mm.
Hii ni inasababishwa na nini? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana ni kampuni bora ya Kitanzania na wananufaika pia Watanzania, wananipata vizuri kwa kubeti
Mm, kabisa.
Mm.
vizuri lakini unapopata nafasi ya kujiunga tu basi unapata pia fursa ya kutengeneza maokoto mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania, lakini ili upate shilingi 300,000 hakikisha unapojiunga bwana kwenye promo code yako pale uandike neno Salamba kwa herufi kubwa. Hiyo ndio tiketi ya kutengeneza kitita cha shilingi 300,000 za Kitanzania. Tunaweka kando taarifa hiyo kutokea Helabet. Tunakwenda kufungua sasa maktaba yetu hapa na pale kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndipo tunakwenda kuanzia.
Mm.
Diego Mashuhuri, tunaanzia hapo. Simba wamekula bani.
Mhm.
Kafu kama vile wameitandika Simba.
Ya, nimeona taarifa na mbaya zaidi nimekutana na baadhi ya post
Yes. Yes.
Mm.
kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ambao wanadai kwamba mbona kama wameivizia Simba ikiwa inajiandaa michuano ya kimataifa.
Mm.
Na mimi mwenyewe nitaka nikuulize kwa nini taarifa hii imekuja kwenye hizi nyakati ngumu kweli kweli kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya.
Kwa nini taarifa hii isingekuja mapema? Kwa sababu kwa nini wawafungie Simba kipindi hiki ndo watoe taarifa na imebaki siku moja kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo.
Mm, mm,
Lakini si hivyo tu, fedha ambazo wamepigwa Simba faini bwana dola 50,000 kama milioni 130 na kitu hivi za Kitanzania.
mm, mm, mm,
Ni fedha nyingi kweli kweli pia hizo ambazo wamepigwa dola milioni dola 50,000 kama milioni 135 nazo zimekuja wakati wa Simba wanajiandaa na game ngumu kweli kweli.
mm,
Hapa kuna hujuma au ndio wanasemaga hizi timu zetu huwa kuna watu wanaingilia labda kule CAF, watu wakasema subirini, tukiwa tunacheza nao hawa ndio muwape hii adhabu.
mm,
Ah, unajua nini? Mimi na mashaka kidogo na hizo adhabu.
Yes.
Kwa sababu moja, adhabu inasemekana imetoka kutokana na makosa ambayo yalifanyika kwenye mchezo dhidi ya Al Masry.
Al Masry, yes.
Ilikuwa ni mchezo wa robo finali.
Ndio.
Hapa Simba amecheza michezo karibia minne ya CAF. Nusu finali, michezo miwili humo ndawei na mchezo wa finali.
Yes, finali pia michezo miwili.
Why hii adhabu imedelay kiasi hichi? Kwa sababu tunachohitaji tukistart afresh msimu mpya, umeelewa?
Ndio. Yeah.
In case labda ingekuwa labda haya makosa yamefanyika katika mchezo wa finali, ningekuwa na hoja ya msingi kwa sababu ni mchezo wa mwisho.
mm,
Lakini mchezo wa robo finali, umeelewa? Then unakuja kuwapiga ban au kuwapa adhabu kwenye msimu unaofuata. Of course inakuwa ni kuiangamiza klabu.
Ndio.
Sasa hapa ndo nataka nione kwamba mchango wa rais wa klabu wa Afrika, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anafanya kazi gani?
Engineer Hersi Said. Ndio.
Yaani mambo ambayo inabidi ayafanye rais wa vilabu wa Afrika ni miongoni mwa hivi vitu kama hivi, kutetea vilabu kama hivi. Kwa sababu moja, sijasema kwamba Hersi amehusika.
Okay, moja kwa moja unataka kusema kwamba Hersi amehusika kwenye hii.
Ndio.
Okay.
Nataka nione anawajibika vipi yeye kama rais wa klabu.
Kukitetea klabu cha Simba kama sehemu yake ya majukumu kafu.
Kama kwenye Kwa sababu hoja ya msingi, msimu umemalizika, makosa yamefanyika kwenye msimu umemalizika.
Ndio.
Tena cha ajabu kwenye mchezo wa robo finali, kuna mchezo wa nusu finali, kuna mchezo wa finali.
Ndio. Wa robo finali, ndio.
Why bani zinatoka kwenye msimu unaofuata? Ni hoja ya msingi kabisa.
Ndio.
Sasa rais wa klabu barani Afrika, Engineer Hersi, hapa anaingia moja kwa moja, either hawajibiki kisawasawa,
Sawa.
Yeah.
nitakuwa na mashaka na utendaji wake wa kazi.
Sawa.
Yaani yupo pale amechaguliwa kwa sababu vilabu wamempigia kura kuwa ni rais.
Yes.
Inabidi kwenye issue kama hizi hawe ndio kipaumbele, amewekwa pale kwa ajili ya kukaa upande wa vilabu, sio kwa ajili ya upande wa CAF. Na ndio maana bodi hii imeundwa kwa ajili vilabu vilikuwa vinatengwa kwenye deals kama hizi.
Wakati Nalinga unaendelea hapo, tuweke pause. Nataka nisikilize mtazamo pia wa Diego Mashuhuri, alafu nitarejea na maswali mawili matatu kwako Nalinga Mfaume. Ujiandae kwa ajili ya kujibu maswali yangu.
Ndio.
Lakini nataka kwanza nipate mawili matatu kutoka kwako Diego Mashuhuri. Jambo hili la Simba kupigwa bani la mechi moja dhidi ya Gaborone, lakini pia dola za Kimarekani 50,000 zenye thamani ya pesa ya Kitanzania milioni 135. Kwako umepokeaje na imekaaje hii? Vipi Hersi hapa anaingiaje pia kama Nalinga Mfaume anavyosema?
Of course kwa upande wangu adhabu imekuja wakati sahihi sana.
Yeah. Okay.
Na ni wakati mzuri sana. Kwa nini?
Kwa nini?
Tunafahamu kwamba michuano ya kimataifa ndio kwanza iko hatua za mwanzoni, si ndio?
Yeah. Yes.
Ina maana Simba Sports Club anapokutana na hii ban anaenda kuitumikia akiwa kwenye mechi za awali kabla michuano haijachanganya.
Oh, yes. Kabisa.
Simba haina mamlaka. Rais wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hana mamlaka ya kupangia bodi ya nidhamu, si ndio, ya shirikisho la soka barani Afrika CAF wakati gani wa kutoa adhabu, na kuna namna ya kuzishughulikia kesi mbalimbali zinazojitokeza kwenye michuano ya CAF.
Sawa. Ndio. Yes. Yes, CAF. Ndio. Okay.
Nitakueleza jambo moja. Rejea msimu uliopita au misimu mingine nyuma huko, uwasilishwaji wa kesi tofauti tofauti, si ndio, na namna ambavyo huwa zinachukuliwa hatua.
Ndio. Yeah. Okay.
Je, ni Simba pekee ndiye amechukuliwa hatua kipindi hiki? Kuna wakati ambao bodi inakaa inapitia makosa ambayo yamefanyika kwa vilabu vyote. Kuna makosa ambayo yako wazi, si ndio?
Ndio.
Kuna makosa ambayo yako wazi, timu inajua kwamba mimi nimezingua, nijiandae kwa adhabu fulani, si ndio?
Ndio. Yes. Kabisa.
Haijalishi itakuja wakati gani, lakini tayari nimeshazingua.
Ndio. Nimeshazingua.
Na kilichopo mpaka unaona ile taarifa imetolewa nje, ile taarifa ilishafika ndani ya Simba Sports Club muda mrefu sana.
Okay.
Mimi nina swali kabla hujaendelea.
Unanielewa?
Sawa.
Sijamaliza.
Swali langu, of course unajua hujamaliza, lakini nina kitu kimoja.
Sijamaliza. Aha. Ndio.
Hoja yangu ya msingi sio kwamba Simba amepewa adhabu, sio Simba amefanya hivi. Adhabu imetoka wakati gani? Umeelewa? Nauliza swali ndogo. Mechi ya mwisho ya makundi, Simba alicheza na mashabiki, hakucheza na mashabiki? Mwaka msimu uliopita.
Tupe majibu wewe.
Hakucheza bila alicheza bila mashabiki. Umeelewa? Kwa sababu kwenye mechi ya nyuma yake walifanya makosa.
Ndio.
CAF akatoa immediately ndani ya msimu ule ule. Kwa nini ile kesi walishughulikia msimu ule ule tena na mechi inayofuata, lakini msimu ule ulivyoisha robo finali Simba alifanya makosa, wakasubiri msimu unaofuata mwingine.
Yes.
Hapo ndo concern yangu mimi. Rais wa club wa vilabu barani Afrika inabidi apaze sauti yake kutetea vilabu, adhabu zisipindukie misimu inaumiza klabu.
Sawa. Sawa.
Msimu una start ya
Lakini
Sawa.
fresh is
yeah.
Sawa.
a fresh.
Sawa. Kwenye hilo hilo unalozungumza.
Mechi ya robo finali, mechi ya kumaliza makundi, fuatilieni huko. Simba alicheza bila mashabiki ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Sawa.
Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna na faini alipigwa. Tena hadi Simba wakasema jamani tuchangieni wewe, wakapitisha bakuli kwa ajili ya kulipa ile faini.
Yeah.
Sasa why msimu huu mechi dhidi ya Al Masry, kuna mechi ya nusu finali ilikuwepo tena mbili home and away
Sawa.
Yeah.
na finali tena why?
Sawa.
Rais wa vilabu hahusiki kupangia vitu, yeye ni kutetea maslahi ya vilabu. Kwa hapa sauti yake inabidi ipaze,
Sawa.
Okay.
au na sisi hoja yangu haijaeleweka?
Sawa.
Hoja yako
Huyo Hersi ambaye tunamtwika mzigo sasa hivi
Ndio.
yeah.
alitakiwa aanze kupita kwa kilabu kimoja kimoja kuanza kusisitiza nidhamu kwanza, si ndio?
Sawa.
Makosa itokana na nini?
Nidhamu.
Si ndio?
Je, ni kweli kazi ya Engineer Hersi Said?
Alitakiwa aanze kupita kwa kila kilabu kuanza kusisitiza.
Ndio maana nimesema nina maswali kwanza kumuuliza Nalinga Mfaume. Je, ni kazi ya Engineer Hersi kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika
Alafu
Makosa yanafanyika, sikatai.
kusisitiza vilabu? Ndio.
sawa, na hapa subiri Nalinga.
Makosa yakifanyika adhabu zitoke, mimi sikatai.
Sawa.
Yes.
Adhabu zinatoka wakati gani? Umeelewa? Hapo else ndio inabidi aingie.
Sawa.
Anaingiaje Engineer Hersi Said?
Sawa.
Ana jambo ni moja tu.
Jibu swali. Je, ni miongoni mwa majukumu yake kusisitiza na kuboresha nidhamu za vilabu na kutetea pindi vilabu vinapokosea na kuadhibiwa?
Issue hilo ni jukumu
Kwa sababu kusema adhabu itoke muda gani ni jambo la pili, lakini jambo moja, jukumu la Engineer Hersi Said, je, ni kusisitiza na kupitia vilabu kuboresha nidhamu kwenye kila mchezo?
hilo. Sasa kama hilo ndo jukumu lake, basi amefeli pakubwa engineer,
Kwa nini?
Okay.
hafai kwenye hii position.
Kwa nini?
Sawa.
Makosa yamefanyika naye akiwa ni rais, kama ndo mnataka tufanye hivyo.
Sawa.
Lakini mimi sikutaka kuingia
Sasa yeye anahusika nini na nidhamu ya timu na Linga Mfaume?
Sawa.
Yeye kama rais wa klabu ilibidi apite kila sehemu kama ulivyosema Diego, awasisitizie nidhamu kama mlivyosema. Kama ameshindwa
Hilo ni
Ndio.
kufanya hivyo
swali kwako. Je, alitakiwa kufanya hivyo? Yaani kama tumtwike mzigo huu kwa sababu Simba amepatiwa adhabu.
Yeah.
Hatujawahi kukusikia ukicomplain timu nyingine ilipopata adhabu.
Adhabu.
Sawa, Simba sawa, sawa, sawa.
Si ndo leo nasikika? Mimi ndo nasikika leo.
Twende taratibu, twende taratibu. Simba amepata adhabu leo hii, si ndio?
And yes.
Kwangu mimi nilisema ni hatua nzuri kwa sababu bado ni mapema sana.
Mapena, yeah.
Ina maana Simba anaweza akalikamilisha hili mapema mno huko mbele michuano inavyozidi kuchanganya,
No.
Ndio.
akawa na faida ya kupata mashabiki wake nyumbani, si ndio?
Yes.
Pesa inaweza ikawa nyingi sana, lakini Simba wakati huo huo tayari ana bajeti ya faida aliyopata kwenye tamasha la Simba Day, si ndio?
Yeah.
Bado kuna mpunga ambao sio lazima waende wakamtingishe Mo kwamba bwana tunadaiwa huko, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu ile ni hesabu ya klabu moja kwa moja.
Yeah.
Kingine, Simba Sports Club ni miongoni mwa, sio miongoni, ni klabu pekee Afrika Mashariki na Kati au kata jangwa la Sahara kushuka chini, ndiyo klabu ambayo imeongozwa kwa kutozwa faini na kupigwa bani mbalimbali kwa vilabu.
Yeah. Yes.
Fuatilia, fuatilia. Simba amekuwa na mwendelezo wa matukio ambayo pengine sio ya kiungwana, si ndio?
Yeah.
Sio peke yake, lakini amekuwa na idadi ya matukio kwa kila msimu, misimu nenda rudi, jambo ambalo we huwezi leo hii ukaipangia CAF ikutolee maamuzi wakati gani. Kwa sababu gani? Bodi haikai kila siku kuanza kupitia, na ndio maana hiyo kumbuka,
Kabisa. Very sure. Very sure.
Basi hiyo ni inconsistency, hiyo haikubaliki
nisikilize, sawa sawa, na
Lakini
kwa sababu CAF linaongozwa na kanuni na sheria ambazo
kumbuka,
yes.
sawa sawa,
tumejipangia wenyewe. Umeelewa? Sasa kama kanuni zimewekwa, sasa why unasema hatuwezi kuwapangia kwamba
Diego, tuweke nukta hapo.
ratiba za bodi sio za kwako wewe.
Tuweke nukta hapo Diego, sorry.
Bodi ya nidhamu ya CAF.
Basi kama bodi ya nidhamu ya CAF ndio inafanya hivyo, basi kuna
Tuweke nukta.
Yes.
Sawa, naomba nikuulize maswali mawili Nalinga.
shida, na ndio maana rais wa klabu yupo, wa kutetea vilabu yupo.
Nataka nikuulize maswali mawili Nalinga. Umesema bodi ina shida, sio?
Ndio.
Je, tukisema kwamba kipindi hiki Simba naye amebebwa kwenye hili, kwa sababu Simba wakati anacheza robo fainali alikuwa anaingia hatua ya nusu fainali, ni hatua kubwa kwenye mashindano.
Finally.
Sahihi.
Adhabu hii ingetoka kipindi cha Simba yuko kwenye nusu fainali ama fainali, isingeonekana kama anapangiwa hujuma za kutoka, lakini imetoka kwenye hatua ambayo haina madhara yoyote kwake. Hauoni kama adhabu ilibebwa ili Simba apate nafuu?
Ambayo nasema ni nafuu zaidi.
Mimi sipo Simba kubebwa, mimi nasimamia haki. Umeelewa? Kwangu mimi ningekuwa na moyo mkunjufu,
Haki pekee iliyopo.
Ndio.
Simba adhabu yake ingetoka mapema. Kama swali langu la msingi, ile mechi ya makundi ya mwisho, mbona ilitoka mapema immediately kabisa? Simba wakawafungia. Simba walifungiwa kucheza bila mashabiki. Why wanasubiri?
Makundi sawa sawa.
Ndio.
Hatua ya makundi imekamilika, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Makundi hayafanani na hatua za mtoano, si ndio?
Kabisa.
Sawa, twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Lakini mechi zote zina uzani mmoja.
Ingekuwa ni uzani mmoja, Simba angeweza kufanikiwa kubadili matumizi ya uwanja wa Taifa kwenye fainali kama ingekuwa ni mzani mmoja, mechi zote mzani mmoja.
Yeah. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Nakumbuka maamuzi haya, narejea maamuzi unayoyaona yametoka sasa hivi ni kama CAF wanakumbusha au wanaweka public kwamba mkiona hakuna mashabiki mjue ni kwa sababu tumewapiga rungu kutokana na adhabu fulani fulani fulani, si ndio?
Ndio. Yeah. Yes.
Lakini Simba taarifa tayari wanayo siku nyingi, taarifa wanapatiwa klabu, si ndio?
Yeah.
Klabu wao wanaweza wakaiweka wazi taarifa au wakakalia kimya, lakini inapokaribia sasa ile hatua ambayo hiyo tukio linaenda kuchukua nafasi, CAF lazima wakumbushe tena kwamba jamani, kwenye mchezo wetu, kwa sababu mchezo ni wa CAF,
Ndio. Yeah.
Ndio.
kwenye mchezo wetu huu hapa hakutakuwa na mashabiki kwa timu ya nyumbani kwa sababu ya 1, 2, 3.
Tatu. Yes.
Simba umeona Simba akicomplain kokote?
Hoja yangu mimi ya msingi Diego. Simba wa
Hawaja
Hapana.
complain.
complain kwa sababu gani?
Sasa hoja yangu mimi ya msingi,
Hawajashtukizwa.
Yes, wanajua.
mimi hoja yangu ya msingi sio kushtukizwa, sio nini.
Sawa, kwenye hoja yako ya msingi, hoja
Adhabu imetoka muda gani? Mbona mechi ya makundi adhabu ilitoka mapema na msimu ule ule walimalizana? Why sasa hivi wanasubiri msimu mwingine?
sawa, sawa.
Swali
Hoja yako we,
Hapo ndo kuna shida.
langu lingine kwako Nalinga Mfaume, swali langu
Hapo ndo kuna shida Diego.
hoja yako
jingine.
Mimi sipo hapa kwa ajili ya kusema Simba
Je, swali langu lingine
sawa,
kapendelewa, sio Simba kafanyeje.
kwako Nalinga. Sawa.
sawa.
Tunasimama hapa kwa ajili ya kutetea haki za msingi.
Sawa. Swali langu lingine.
Tusimamie ukweli na haki. Kwa
Bwana
Haki pekee iliyopo ni Simba kuadhibiwa.
sababu gani? Adhabu ya msimu uliopita ilitoka mapema. Why Simba sawa, nakubali
Kwenye hatua gani?
Nalinga
Kwenye hatua gani?
Simba kuadhibiwa. Mimi nakubali Simba kuadhibiwa.
Diego
Iliadhibiwa mapema kwenye hatua gani?
Hatua ya makundi na ni msimu ule ule 2024 2025.
Sasa hivi tupo
Why kosa la 2024 2025 limekuja kufanyiwa maamuzi 2026 2025 2026?
okay, kwenye mechi za mpira.
Why? Mfano mdogo mimi nataka nikupe.
Ndio, ndio.
Mfano mdogo.
bwana
Ningelikuwa ni mechi ya fainali, mimi ningekuwa na moyo mkunjufu
Ndio.
ndio.
kwamba mechi ya fainali ni mechi ya mwisho kwenye hatua hizi za CAF, kwa hiyo msimu unaofuata inakuwa na mwendelezo.
Unafikiri hiyo ndio ingekuwa nzuri zaidi?
Lakini robo fainali mnakuja msimu unaofuata.
Sawa, sawa.
Rais wa klabu, ngoja ili msikwepeshe. Miongoni mwa majukumu ya rais wa vilabu Afrika, Engineer Hersi, ambapo amechaguliwa, ni kutetea vilabu kwenye maslahi yao.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio maana wamemteua
Yes.
Kabisa.
kwenye hili, lazima apitie makablasha yake vizuri, aliweke sawa.
Hadi swala la nidhamu pia engineer atakiwa liingilie sawa.
Sawa.
Nataka nikuulize pia kidogo tu Nalinga Mfaume, utaratibu wa kuvunja kanuni na taratibu za mpira wa miguu kwako unazi entertain, sio?
Mimi si entertain chochote. Umeelewa? Si entertain chochote, niko hapa na makosa
Na sawa, swali langu la pili kwako, je, timu zetu kutokea kwenye ardhi ya Tanzania na hiki ambacho kimetokea, je, hii ni mila na desturi ya kwetu?
Of course sio mila na desturi ya Kitanzania.
Kwa nini tumefanya na tukiadhibiwa tunalalamika na tunatetea makosa?
Ehe. Adhabu zilizokuja, ngoja kwanza. Adhabu zilizokuja ni makosa hayo mawili.
Mawili.
Mashabiki kuingia uwanjani kwenye ile mechi kama mnakumbuka dhidi ya Al Masry robo finali.
Ndio. Lakini pia mashabiki waliingia
Waliwasha ile miale ile ya zile flash zile blast zile.
ya moto. Yes.
Umeelewa? Na CAF walikuwa wameprohibit kabisa kwamba hiyo ni nini.
Yeah.
Sasa ule utamaduni sisi tumekopi ule wa kuwasha miale, sisi ilikuwa sio tamaduni zetu.
Hairuhusiwi. Ndio maana tumeadhibiwa kwa sababu kwa nini tumeingia sehemu ambazo sio, na ndio maana tumekuambia hiki hakitakiwi, yani sio taratibu wetu.
Umeelewa? Sawa, kuadhibiwa mimi sikatai. Adhabu imekuja wakati gani? Yaani hoja yangu ya msingi mngenisikiliza, mimi mngenielewa vizuri.
Sawa.
Mimi adhabu sizikatai.
Sawa. Bwana, muda si rafiki pia.
Sawa. Cisco, najua unaelekea kumaliza.
Yeah.
Kuna jambo nataka nimpitishe kidogo, inawezekana akawa hakumbuki kwa sasa hivi.
Ndio.
Kabisa.
Tumehost CHAN, si ndio?
Yes.
Kenya, Uganda, Tanzania.
Na Tanzania.
Tuliona timu zetu zikipatiwa adhabu papo hapo tunapofanya makosa yanayoashiria uvunjifu wa, si ndio?
Kwa amani. Yes.
Yes, na taratibu zozote zile za kimpira zilizowekwa na CAF. Tulikuwa tunaona ikitokea jambo limetokea, kesho yake tu tunapata taarifa
Ndio.
Ndio.
ya moja kwa moja kwamba bwana, mmeadhibiwa dola hizi hapa kwa sababu hii na hivi na hivi na hivi, si ndio?
Yeah.
Walikuwa wanatoza pesa tu, si ndio?
Ndio.
Hawakuwa wanazuia mashabiki kwa sababu walikuwa wanahitaji zaidi mashabiki.
Kenya walipunguziwa mashabiki, nakumbuka idadi.
Nakumbuka. Nakumbuka. Hawawezi kukataza kabisa kwa sababu hii michuano tunahitaji zaidi mashabiki, si ndio?
Yeah.
Yalivyovuka hatua makundi, zilivyoenda hatua sasa zile za mtoano, makosa yaliendelea kufanyika. Tuliona adhabu yoyote?
Makosa yalipungua na makosa hayakufanyika tena.
Haya wewe una uhakika gani makosa yakufanyika?
Na kwa
Haya, hakukuwa kunatolewa adhabu yoyote kwenye hatua za mtoano.
kumalizia sasa nataka tufanye conclusion. Yes, nataka tufanye conclusion hapo kidogo.
Ni kama ambavyo ilikuwa kwenye CHAN.
Nalinga Mfaume kwa kukusaidia.
Ndio.
Sasa hapo natakiwa nawe pia upitie kwenye makabrasha ya CAF, kwa sababu nilikuwa nasubiri nione namna ambavyo unatoa hoja zako. Huu uliofanyika ni utaratibu wa kawaida mno wa CAF na ndivyo ilivyo, na adhabu kutoka kwa Simba tu, timu nyingi pia wamepata adhabu, na CAF hatua kuanzia robo fainali wanabebea kwa uzito mpaka fainali, hivyo wanashindwa kutoa adhabu ambayo kwa namna moja ama nyingine inaathiri moja kwa moja klabu, aidha timu hiyo Makosa makubwa sana ambayo yanastahili adhabu hapo, lakini utaratibu wao wanasubiri msimu mwisho, sababu mechi za mwanzo ni nyepesi, ndipo wanatoa zile adhabu zitekelezwe pasipokuwa na shida wala presha yoyote.
Sawa.
Upo?
Na hapo hapo kabla hujaendelea, hivyo vyote mlivyovisema ni sahihi kwamba ni utaratibu wa kawaida wa CAF.
Yes. Yeah.
Lakini hapo awali nikukumbusha hao hao CAF. Hapo awali utaratibu wao ulikuwa ni hivi: timu ikicheza preliminary round, first preliminary round, ikicheza second preliminary round, ikitolewa haipati hela yoyote.
Yeah. Yeah.
Lakini kuanzia msimu uliopita, umeelewa, timu ikicheza tu preliminary round inapata pesa hata kama imetolewa.
Yeah. Kabisa.
Ni utaratibu zamani ulikuwa sio utaratibu huo, lakini wamebadilisha utaratibu, wamekuja na fedha.
Mambo yanabadilika, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizi kanuni na sheria ambazo unasema ni za kawaida, ndio hapa sasa namhitaji sasa rais wa vilabu Afrika aingie akazirekebishe hizi kanuni. Kama iliwezekana kwenye mambo ya fedha, wai kwenye mambo ya adhabu isiwezekane? Ni hoja simple tu. Yaani kama fedha waliweza kubadilisha huko nyuma kwamba ukitoka preliminary round upewe hela.
Yeah.
Msimu wakaleta kwamba hawa bwana hata wakitoka preliminary round tuwape pesa. Wa hizi kanuni ambazo mnasema traditional za kawaida kwa CAF, kwa nini zisipingwe au zisitolewe kabisa? Msimu ukimalizika adhabu zimeisha, tukianza msimu mpya tuna start fresh.
Tunaanza upya.
Ndo smartness na akili nzuri sana inahitajika kama hivyo kwenye football. Kwa hiyo ndio maana Hersi yuko pale.
Ndio.
Salamu apokee hizi hapa, nampa Hersi bwana. Miongoni mwa kanuni ambazo ni kandamizi kwa vilabu ni hizi hapa. Msimu mpya unapoanza with no sanction wala nini.
Yeah.
Tunataka msimu tukianza fresh wala fresh.
Bana, hii ni spana kubwa na Linga Mfaume amezungumza hivyo. Diego Mashuhuri nafikiri pia tumalizie hapo hapo hapo, malizia na Linga Mfaume.
Ah.
Lakini kuna vingi pia na Linga Mfaume atakuwa amevielewa na sisi pia tumevielewa kutoka kwake. Lakini pia watazamaji pia mnaweza pia mkadrop comment zenu hapo chini mkatuambia namna ambavyo mambo haya yalivyo. Lakini je, ni nyakati sahihi kwa Simba kupokea bane kutokea CAF? Basi muda na wakati ni wako, lakini usisahau pia kufuatilia kwa sababu spana kubwa bwana ndiyo kwanza imeanza na utaletewa kila siku hii spana kubwa inaluka kutoka kwenye studio zetu lakini pia utapata kwenye zile platform zetu zote kwa maana ya Kings Media, Salamba TV pamoja na kwingineko huko utapata pia kufuatilia spana kubwa, na sisi ndio wapige spana. Mimi naitwa Cisco, nikushukuru wewe ambaye ulichagua sisi na ulichagua pia kupata madini mazuri, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeselelea matangazo jadidi kweli kweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho lakini nikupongeze pia kwa kumsikiliza Nalinga Mfaume pamoja naye Diego Mashuhuri meneja, na mimi sina la ziada, niseme tu nyuma ya kamera yuko Mwamba Anko Vuma Zela Busara pamoja na Ali Mido.
Naam.
Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.